Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Wa kwanza niweze kumkaribisha naibu rais hapa kwetu Central pande ya Nyandarua, na tunafurahia kwani hapa Nyandarua ndio mahali tunasema home ya the first hustler wa ukweli JM Kariuki. Etiguo etio wale muteti wa mbere gutetera hustler a kawaida. Alikuwa kiongozi wa kwanza kutetea watu wa kawaida, na tunasema asanti. La pili niseme ya kwamba sisi tunafurahia kuona sembo ya Hustler Nation imekuwa wheelbarrow. Wajua kwa nini? Sisi ambao tumetoka hii Mount Kenya tunatumia nini kupeleka mboga zetu kwa soko? Tũhũthagĩra kĩ? Tũhũthagĩra kĩ gũtwara kĩndũ gĩtagwo kahũa macani thĩinĩ wa center? Tũhũthagĩra kĩ? Tũhũthagĩra kĩ gũtwara kĩndũ gĩtagwo mũcere thĩinĩ wa center citũ? Tũhũthagĩra kĩ? Tũhũthagĩra kĩ gũtwara iria ritũ twĩkĩrĩte mĩtũngi? Tũhũthagĩra kĩ? Bas, wheelbarrow ndio kile chombo sisi ambao tumetoka Mount Kenya tunatumia kupeleka vitu zetu tuweze kupata na pesa na tuweze kuendeleza maisha yetu. La pili, mimi nilikuwa kiongozi mkubwa sana katika Senate, Chief Whip. Na wakati nilikuwa kama Chief Whip, niliweza kuandika barua kwa kiongozi wangu rais na viongozi wengine. Nilikosea? Ndaririe makana maheni. Ndaririe makana maheni. Ũrĩa ũĩ ndaririe ma guoko igũrũ. Bas, ke imagine nĩ ndĩraikirio nja nĩ kwaria ma. Na reke ndĩmwĩre, nĩ ndarumĩte mũndũ. Nĩ ndarumĩte mũndũ. Imagine niĩ ndĩraikirio nja tu kwaria. Na reke ndĩmwĩre, manjĩtire mũcemanio, waliniita mkutano hao viongozi wa pande hiyo ingine, wakaniambia wewe Kang'ata, tunataka uandike barua ya apology. Kama hutaandika, tunajua uko na askari 10 umepewa na serikali, tutakunyang'anya. Tunajua uko na mshahara umeongezewa karibu 100,000 nyingi kabisa, tutakunyang'anya. Tunajua uko na gari ya GK mpya ya serikali, tutakunyang'anya. Mimi nikamwambia chukueni, mimi nitaongea ukweli. Nikamwambia chukueni, nikawaambia mimi yule mtu alinikosea ni babangu na mamangu, kwani walinipeleka kanisa wakaniambia niwe naongea ukweli. Nikamwambia kama mko swali mnataka kuuliza, mtafute wazazi wangu ambao waliweza kwenda. Ndio waliniambia wewe Kang'ata uwe unaongea ukweli. Pili, wakaniambia wewe Kang'ata, tumejua uko spy ya William Ruto katika pande hii. Nikawaambia kwani kuna mahali tulikuwa tumeandikiania mimi niruke Ruto? Mimi nakumbuka rais yangu ambaye napenda aliniambia yangu 10 ya Ruto, yangu 10 ya Ruto, yangu 10 ya Ruto. Bas mimi afadhali mchukue pesa yenu ziende, Afadhali mchukue gari yenu iende, afadhali mchukue askari yenu iende, lakini yangu 10 ya Ruto, yangu 10 ya Ruto. Bas nikanyang'anywa, nikanyang'anywa. No reke ndĩmwĩre, Biblia yugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku ritũ, kwarĩ na mũndũ wetagwo Meshach, Abednego na Shadrach, manyitirwo magaikio mwaki-inĩ, nĩ maheire. Mũndũ wetagwo Daniel aikirio irima rĩa mĩrũthi, nĩ arĩirwo. Hata wewe Deputy President, hizo shida unarushwa wewe utakaa gangari. Sisi na yule mtu nimwelezea watu wetu hii Mount Kenya yote, na tumesema hivyo, yule mtu ambaye hatakuwa kwa Hustler Nation ataenda wapi? Tutapeleka yeye nyumbani. Wajua Michuki ni yeye alipredict Uhuru atapata hiyo kitu. Sisi watu wa Murang'a tumefanya hesabu zetu na tumesema watu wote wa Mount Kenya saa hizi tuko nyuma ya William Samoei Ruto. Anajua shida za wakulima, amekaa kwa serikali ya Uhuru Kenyatta tukana Uhuru hata siku moja. Tumeona William Ruto ni mtu ambaye anatujali sisi ambao tumetoka Mount Kenya, na yule ambaye hatafuata hiyo line atakuwa yeye ameenda pande ambayo sisi hatuendi. Hata nimuulize swali moja, wale wako Kieleweke, presidential candidate wao ni nani? Imagine ni Raila. Kieleweke inamaanisha Raila. Hiyo ndio candidate yao. Nyinyi mtaenda pande ya Raila? Mtaenda pande ya kitendawili? Mtu ambaye aliita sisi watu wa kawaida akatuita takataka, tunaweza mfuata? Nyinyi ni takataka? Nyinyi ni takataka? Wewe mkulima ambaye unafanya kazi ya kawaida, unalima mboga, unalima maziwa, unaitwa takataka. Sisi tunataka mcha Mungu William Ruto ambaye hajawahi tukana mtu wa Central. Thank you.
Thank you, Senator Kang'ata.